Sasa nakupa kanuni za maisha yangu ambazo nimejifunza humu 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 humu, yaani nilivyojifunza humu, mimi am a spirit. Huu mwili ni vazi. Kwa hiyo ili niweze kufanikiwa hapa duniani, natakiwa niishi kwa kuangalia zaidi roho yangu ambayo ndio iko connected zaidi na Mungu. Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo tukiishi kupitia roho, possibility ya kufanya mambo mema mazuri ni kubwa sana, na possibility ya kuto kuangalia standard za walimwengu ni kubwa pia, kwa sababu unapoanza kuishi kwa kuangalia mwili, kwa kutokea kwenye mwili wako, kwanza sisi kama wanawake utaanza kuhangaishwa na shepu yako, utaambiwa shepu yako mbaya, kwa sababu binadamu wana standard zao za shepu. Utaambiwa una miguu mibaya, una matako makubwa, una manyonyo sio yamelala, una sijui sura imekushuka. Hayo yote ni mambo ya kibinadamu wanaangalia nje, lakini wewe kama unaangalia spirit, from your spirit, unajua kabisa kwamba hili ni vazi langu ambalo nimepewa la kuishi hapa duniani kwa muda fulani. Kuna afterlife, nitaendelea na maisha, na njia ya kwenda kwenye maisha mazuri ni kupitia Yesu Kristo. Nakwambia hutahangaika. Vazi lako hili la nje ambalo ni mwili, unaweza kulipamba unavyojisikia, lakini sio kwa kuseek validation, sio kwa kutafuta binadamu akupe tiki. Utalipamba vazi lako kulingana na unavyojisikia amani wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu anachagua. Kuna watu wamejichora matattoo kwenye miili yao, wanajisikia they are comfortable, ni kitu chake anapenda kuwekaweka matattoo ya. Kuna mtu mwingine anajibleach. Sasa inategemea motivation. Unajua, ndio maana nikasema hii ni miili tu ambayo imehifadhi roho zetu. Kwa hiyo ili vazi lako ambalo ni mwili unalitunzaje? It is up to you. Na motivation za unachofanya kwenye mwili wako ni zinatoka wapi? Yani, what is your motivation? Kwa nini unajibleach? Kama ni mtu ambaye unapenda kutumia mikorogo, why? Why? Unataka tu kujiona umekuwa mweupe umependeza, au unataka dunia, jamii ambayo inaamini watu weupe ndio watu wazuri ndio wakuone mzuri, au ni wewe kibinafsi, yani unaamini kabisa kwamba nikijichubua nitajipenda? Why? Hilo ni swali muhimu sana. Kwa mfano mimi naweka kucha ndefu. Why? Nataka watu wa nje wanione, waone vidole vyangu labda vizuri vimependeza kwa ajili ya hizi kucha ndefu, au ni mimi mwenyewe I like nails? Yani ninavyojiangalia hivi na vikucha vyangu virefu hivi, yani I feel oh my goodness. Ni mimi mwenyewe au ni watu? It's very important, muhimu sana. Why are you doing what you're doing kwenye mwili wako, yani chochote unachojifanyia. So ni hatari sana. Sasa this is my point. Ni hatari sana ukawa unafanya kitu kwa sababu unataka jamii, watu wakuvalidate, wakuone sasa wewe ndio uko on point. Ni hatari sana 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 sana, kwa sababu ndio hizo pressure utaanza kwenda kufanya either masurgery kwa sababu unataka uonekane huko kwenye zile shape za kibinadamu ambazo wao wanaziona ni nzuri, lakini neno letu la Mungu linasema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, which is spirit, na tumewekewa mavazi haya ambayo ni miili yetu kama hekalu, ni mahekalu yetu. Kwa hiyo una litreat vipi hekalu lako? Unavyojitunza ni kwa sababu ya kutunza afya yako na kutunza mwili wako vizuri, ili uweze kukupa muda mrefu wa kuishi hapa duniani, kwa sababu roho yako haiwezi kuishi bila mwili wako. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo utakavyotunza mwili wako ndivyo ambavyo utaweza pia na roho yako kuiweka katika mazingira mazuri, hauumwi umwi, ndio maana unaona sana nafanya mazoezi pia kwenye kula na I watch my diet na kula nini, vitu kama hivyo. So wewe, how do you love yourself? Unajipenda ki naturally, unajua, not too much surgeries, too much surgeries. Hizi surgeries nyingi sana zinatokana na mambo ya nje, yani watu wanakuonaje, watu wanasemaje, watu wanamdefine vipi mwanamke, ni mwanamke mzuri kwa macho ya binadamu ni yupi? Ndio hapo tunaanza kukimbizana na nini na masurgery na nini nini. I'm not saying umefanya surgery kwa sababu ya watu, but wewe mwenyewe unajua why are you doing that. Yani hii ni empowerment ambayo wewe unatakiwa ukiipata mwenyewe utakuwa na peace of mind. Shape yako jinsi ilivyo, mwenyewe jinsi ulivyo, vitu vyako unavyopenda kufanya.
Kama mimi nimetolea mfano, I love nails, so I don't care wewe unasema nini about my nails, I don't care. Unasema nini kuhusu, kuna watu wengine mpaka wanaenda mbali zaidi, anakwambia umezeeka. So mi nifanyeje? This is the process. Mwanadamu anazaliwa, anakuwa, anaenda akizeeka. Kwa hiyo unaniambia nimezeeka, like unaniambia mi mwenyewe sijui at this age, sijui kabisa kwamba sasa niko kwenye umri huu, lakini ni vitu ambavyo usipokuwa una peace of mind ambayo na knowledge na maarifa ambayo yanatoka hapa, utachanganyikiwa. Ndio hicho utakuta watu especially wanawake, product nyingi sana ambazo ziko humu duniani ni product za wanawake wawe wazuri, wasizeeke, age go urudi kwenye sijui nini, mambo mengi. So nitaka niwaambie the reason nafanyaga vitu vyangu very comfortable. Nyinyi mnajua I wear my shorts, sina pressure na mtu. Niambia sijui una mguu mbaya, sasa wewe unaweza kumtengenezea mguu, like serious, hata kinyweleo huwezi kukiweka. Are you coming here to tell me about my, mimi I'm good, I'm good, I'm beautiful. Kulingana na nini? What I know from here. I'm beautiful, I'm okay, na no distraction. No, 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 blah, blah, blah. No. Kama mimi niko naenda kwenye line inayotakiwa, alafu unataka kuja kunitoa kwenye line, wewe ndio utakayetoka. Then mimi naendelea na nini? Na maisha. Sijui kama haya mambo yanaeleweka kwa sasa, lakini yanaweza kuja kueleweka baadaye sana, kwa sababu yanahitaji hawa watoto wetu wa sasa hivi hawa wanaokuwa, haya mafundisho ndo wanahitaji, ili wasije kurithishwa haya matakataka ambayo ni mengi sana yaliyowavuruga vuruga. Yaani kimsingi tu ukiona binadamu tunavurugikiwa ni kwa sababu tumeondoka humu. Hiki ni kitabu cha maisha, sio cha dini. Maana ukiona tu Biblia unawaza kanisani. Hapana, this is the book of life. Ukitaka maisha yako yaende here. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho so far mpaka hapa elimu zote nilizopata nimekuja kugundua kwamba matatizo yote tulionayo duniani ni kwa sababu tumeondoka hapa. Kwa hiyo ukiondoka hapa, matalaka hayakwepeki, mangumi, matusi, manini. Wewe unaweza kuona tu hapa watu wanaandika, yani watu wanaandika matakataka. Unajiuliza yanatoka wapi? Yanatoka katika mioyo yao. Na neno linatuambia utawajua kwa matendo yao, kwa matunda yao wanayoyaongea. Wewe unamuona ni mtu kadresi vizuri, ana suti, labda hata anafanya kazi au hata anajinasibu amesoma, ana digrii zake mbili tatu, lakini nini kinachomtoka? Wanasema kinachomtoka mtu ndio kinachomtia unajisi, sio anachokula. Unaweza ukala kitu kichafu kinaingia tumboni kinaenda chooni, lakini kinachokutoka. Kwa unapoona hapa watu wanaandika, yani hawako hapa, kwa sababu mtu yeyote ambaye yuko hapa hawezi kutamka, hawezi kutoka na vitu vichafu. Vitu vichafu, vitu vichafu vinatoka kwa watu wachafu. So na kwa sababu Yesu alisema wakati anatuombea akasema hawa sio wa ulimwengu. Sawa, tuko hapa duniani lakini sio wa ulimwengu. Unapoamua kuingia kwenye kwa laini na neno, unakuwa sio wa dunia. Kwa hiyo watu wa duniani wanakushangaa. Wa duniani wanakushangaa, lakini wewe si wa dunia, wewe ni nuru. Sisi ni nuru, tuko hapa tunawasha mwanga, watu wanaona mambo mazuri wengine wanashangaa inawezekanaje? Ah, wanaigiza. Sio wanaigiza, hapa siri iko hapa, hawaigizi, siri iko hapa. Na wale ambao wako kwenye mapigano, watu wanaona yeye sasa hiyo ndio ndoa au hayo ndio maisha, ni kwa sababu hawako humo, wameacha hii njia. Njia ya uzima ni hii, njia ya mambo mazuri yote ni hii. Ukitoka huku ukienda huko, haya ndio hapo. Kwa hiyo tutajuana kwa matunda yetu. Unaongea nini? Unasema nini? Hapa tu mambo yako wazi, wala hatuhitaji kutafutana, wala huhitaji kutumia tochi. Lakini ukiamua kubadilika, chansi ipo ya kubadilika na ya kuwa mtu ambaye ni safi, mtu ambaye unampendeza Mungu, mtu ambaye unapendeza binadamu wenzako. Binadamu anaweza kukuchukia kwa sababu anaona yeye hawezi Kufanya kama wewe unavyofanya. Hujamtukana, hujampiga, hujamfanya chochote. Imagine kama mimi nimejiwekea tu kucha zangu kwa hela zangu, ziko kwenye vidole vyangu, lakini hapa kuna mtu anachefukwa. Kama sio ushetani ni nini? Kucha ziko kwenye vidole vyangu, nimeweka kwa pesa zangu, wewe unachefukwa, hujioni kama wewe ni shetani? Sija kuongelesha, sija kufata, umekuja kwenye peji yangu, bando langu, eh? Lakini unachefukwa. Nani ana shida? Yaani mimi nimeweka kwa hela zangu, kwenye vidole vyangu, kwa raha zangu, kwa starehe zangu, wewe unaumia, unakaa kabisa unaongelea kitu ambacho hakiko kwenye mikono yako, hakikuhusu, Shida ni nani? Mimi au wewe? Aya, wewe una peji yako huko, sikujui. Aya, umekuja umenifuata na kwenye peji yangu, bado umekuja unanitapikia uchafu wako. Nani ana shida? Kwa hiyo people, you need this book of life. Hiki kitabu cha maisha, people, you need this, you need this, ili uweze kuwa na peace of mind na uweze kuishi maisha yako, you mind your own business, hivyo usijisikie sana hasira na maisha ya watu wengine. Why? Why? Wewe ni mshetani. Please, usimpe shetani hiyo nafasi. Toka huko, rudi huko kwenye mwongozo mkuu na maisha yako yatakuwa safi. Yeah? I love you guys.